Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimejitahidi, tumetoka, tumepambana kuzuia, imeshindikana. Ila nawashukuru majirani zangu wamenisaidia tu kuzi. Mimi ndio mwenye nyumba hii iliyoungua. Nilikuwa nimelala, nikaambiwa na msichana wangu wa kazi kwamba nyumba inaungua. Ndio nikatoka, tukajitahidi kuita fire, lakini pia nilipiga makelele kuita majirani zangu. Majirani ndio wamekuja wamenisaidia. Kwa kweli fire imechelewa sana kuja, kwa maana fire inatokea TPC. Moshi mjini sisi hatuna fire. Moshi mjini hatuna fire. Fire iliyokuja kunisaidia ni fire ya kiwanda cha TPC. Kutoka hapa mpaka TPC na hisi zaidi ya kilomita 50. Kwa hiyo mpaka ije ifike hapa moto nyumba imeshamalizika. Na kwenye hii nyumba na nyumba mbili, na nyumba ya uani na nyumba ya mbele. Nyumba iliyoungua ni nyumba ya uani ambayo ina room za kulala 6. Na pia kulikuwa kuna mali zangu tofauti ambazo za biashara zangu zimeungua. Kwa mimi naomba serikali itusaidie Kilimanjaro kutupatia fire, kwa maana fire ingekuja kwa wakati huu moto usingeendelea, labda ungeunguza tu chumba kimoja.
Moto ulikuwa ni mkubwa sana, ni wananchi wenye roho zao za upendo na majirani wazuri ndio waliofanya hii kazi kwa kweli, na kama sio sisi majirani, kwa kweli sidhani kama kuna nyumba zaidi ya 3 au 4 zingekuwa zimeshika moto zote. Kwa kweli majirani na watu wa pembeni tumefanya kazi kubwa kubwa zaidi ya fire. Yani kwa wananchi kweli wamefanya kazi kubwa sana. Sasa sijui hizi fire zetu hapa Kilimanjaro zina msaada gani? Maana toka tunapambana na moto hatujawahi kuiona fire mpaka sasa hivi ilivyokuja ya TPC. Sasa sisi tunashindwa kuelewa hii fire yetu ya Kilimanjaro ina matatizo gani? Mbona matukio ya moto yakitokea yanakuwa hayafiki kwa wakati hayo mafaya? Ina maana kama sio sisi wananchi, huu moto tusingeweza kudhibiti mpaka sasa hivi ulipo hapo. Hizi fire jamani, kama ni mbovu zitengenezwe basi. Hebu niambie matukio kama haya kama wangefika kwa wakati, huu moto usingetudhibiti hivi. Tunaomba tu hivyo.
Asante. Hili tukio limetokea asubuhi mapema. Wengine tumepata taarifa majira kama ya saa 12:30 saa 1. Ni tukio ambalo limeteketeza nyumba nzima kama unavyoona. Ni nyumba ambayo ilikuwa ina vifaa vingi vya dukani, na huyu bwana ni mfanyabiashara. Kwa hiyo vifaa vingi kwa kweli vimeteketea. Na baada ya tukio hilo wananchi wengine waliliona, wamejitokeza. Kama unavyoona nguvu kazi ya wananchi kwa kweli ni kubwa, na Mungu amejalia tumejitahidi sana kuokoa moto. Na tulijaribu kupiga simu kwenye jeshi letu la zimamoto Moshi, simu ikawa hazipokelewi, lakini hata pale ambapo tulituma mtu kufika pale bado ilionekana gari la zimamoto ni bovu, kwa hiyo halikuweza kutusaidia. Baadaye tuliwasiliana na wenzetu wa TPC, ndio gari unaona imekuja, lakini imefika baada ya wananchi wengi kuwa wameshafanya kazi kubwa ya kuuzima huu moto.
Msimamizi wa kikosi cha zimamoto cha kiwanda cha sukari TPC. Tumepata taarifa kwamba kuna tukio la moto huku mjini na viongozi wetu wakaturuhusu kwa haraka kujaribu kuja kusaidia katika tukio hili.
Kwa majina ni mkaguzi Hasani Juma wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni mkuu wa zimamoto wilaya ya Moshi. Leo majira ya saa 1:28 asubuhi tulipata tukio la moto wa nyumba Kaloleni, na kutokana na changamoto ya gari letu kuwa bovu, tuliweza kuwasiliana na zimamoto wa kiwanda cha TPC na waliweza kutupa msaada. Walifika eneo la tukio kwenye saa 2:24 na tuliendelea kupambana nao mpaka tulipoweza kudhibiti moto bila kuleta athari katika makazi mengine. Kwa sasa hivi gari letu liko katika hatua za mwisho, huenda ndani ya siku mbili hizi likakamilika, linaendelea na matengenezo.